Of course mwaka 2023 kwa wasanii wa Bongo Flava umekuwa ni mwaka ambao upo hoti kinoma, yani watu wanataka kuachia ngoma kali kwa ajili ya kufurahisha mashabiki zao ambao wanafuatia mziki mzuri ambao ni wa Bongo Flava. Sasa mwaka huu bwana, wasanii wengi wakitaka kuachia ngoma zao huwa wanaachia vionjo kwa ajili ya kuweka attention kwa mashabiki zao ambao wanawasikiliza ama ambao wanafuatilia kwa muda mrefu sana. Sasa Kusah ambaye ni moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana katika mziki wa Bongo Flava, pia huwezi kumwacha Kusah kwa sababu anatoa kazi kali na watu wanazikubali kinoma na watu wanaenjoy, wana vibe nazo huko mtaani na vitu kama hivyo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kusema kwamba anafurahishwa kukuambia kwamba narudi tena kazini, kwamba watarajie kazi nzuri kutoka, lakini pia ameposti clip ambayo inaonyesha kwamba yupo fulani hivi, kama yani nyimbo fulani hivi kama ya kale, kwamba toka zake hivi afu kama mdundo fulani hivi wa kizamani zamani ting ding ding, unajua. So ni moja kati ya kitu ambacho sasa hivi watu wengi wanajiuliza Kusah anataka kuja na kazi gani ama issue gani ambayo inafuata kutoka kwa Kusah, kwa sababu Kusah ni moja kati ya msanii ambaye anatoa vitu vizuri na mashabiki zake wanakubali kinoma mziki ambao anaimba Kusah, kwa sababu ametoa hit song nyingi back in the days, tukizungumzia mwaka 2022, lakini pia mwaka 2021 pia alitoa hit. Sasa huu ni mwaka 2023, anataka kuanza vipi kwa mashabiki zake wanaofuatia mziki mzuri wa Bongo Flava? So kwangu mimi naona kwamba mchizi bana anataka kufurahisha mashabiki ambao wanasikiza mziki wake, lakini pia mwaka 2023 anataka kuwaza kibingwa kabisa na ngoma fulani hivi ambayo kama ina ukali hivi, kama ina ukali fulani hivi ambao umepoa. So hii ni Bongo Plus, usisahau kusubscribe kwa more update ambazo zinatokea Bongo na nje ya Bongo. Mimi ni Kijukusho Nyoka, tukutane next time. I'm out.